Na kuonyesha utukufu wa Mungu ukifunika mtu. Mavazi yenu hayakuchakaa miaka 40.
Yes.
Mtu amevaa shati miaka 40 haijachakaa.
Mm.
Umevaa nguo uliyoanza nayo safari miaka 40 haikuchakaa.
Yes. Ndio. Yes.
Kiatu umevaa miaka 40 hakikuchakaa.
Mm. Yes. Ndio.
Na anaongeza anasema hata miguu yenu haikuvimba.
Yes. Mm.
Haikuvimba.
Yes.
Wewe unavaa viatu toka asubuhi mpaka jioni, sikia mguu.
Mm.
Alafu mtu amevaa miaka 40 hajawahi kuvua.
40.
Vaa nguo uliyovaa hapo miaka 40 haijawahi kuchakaa. Ivae wiki moja hujavua.
Mm. Yes.
Miaka 40 hawajui kuoga,
Mm.
hawajui maji, hakuna bwawa wala sabuni. Miaka 40
Yes. Mm.
hakuna bafu hapo.
Yes.
Wewe unaoga asubuhi jioni, baada harufu inatoka, unatafuta perfume.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Na hapo umepiga asubuhi, umepiga jioni, wengine mpaka mchana bila perfume wiki, upite katikati ya watu.
Yes. Mm. Sure. Mm.
Sasa miaka 40, geukie jirani yako, miaka 40.
Yes.
Ukiamua kulinda mtu,
Mm, mm, mm.
na Mungu akiamua kulinda mtu anamlinda kwa mazingira yoyote.
Yes.
Ukitaka kujua hivyo, uangalie vichaa.
Mm. Ndio.
Mpite karibu na kichaa, usike kama anatoa harufu ya kutisha,
Yes. Mm-mm.
na kumbuke alioga lini.
Yes.
Wewe mwenye akili timamu, kataa kuoga uone.
Mm.
Unajua watu wengi hawaombi Roho Mtakatifu
Mm.
na kufahamu kwamba hata kujipamba unahitaji Roho Mtakatifu, hata vaa yako unahitaji Roho Mtakatifu, hata mafuta unayotumia unahitaji kumuuliza Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Wewe haujui utakachoweka kwenye ngozi yako ikawa salama, ila Roho Mtakatifu anajua.
Mm. Yes.
Kuna wakati anakuambia hiki achana nacho, usikuweke kwenye mwili wako, usiwe mkaidi, kwa sababu wengine wanafanya.
Ndio. Yes. Mm. Yes.
Biblia inasema Esther hakutafuta kitu cha ziada. Esther hakutafuta kitu cha ziada.
Yes.
Alitumia vitu vya kawaida, lakini alikuwa bora kuliko malkia wote.
Yes.
Roho akikuongoza kwenye jambo lolote, unakuwa bora. Unakuwa bora.
Yes.
Unakuwa bora.
Amen.
Danieli hawakula chakula cha mfalme.
Ndio.
Walikuwa bora kuliko waliokula chakula cha mfalme.
Mm.
Unahitaji kumuuliza Roho Mtakatifu. Watu wengi wanahangaika na afya zao na hawajui wale nini, wala watumie nini, na hawakai kikao na Roho Mtakatifu.
Yes. Mm. Yes.
Kumbuka Roho Mtakatifu anajua utakaa miaka mingapi duniani.
Ndio.
Shida yako wewe ambao hujajua, unafikiri Roho Mtakatifu hajui utakaa miaka mingapi duniani. Na anasema utakuwa na uzee mwema. Kama Roho Mtakatifu anakuandaa uwe na miaka 100 duniani, unafikiri atakushauri ule nini?
Yes.
Ndio maana kuna kitu wewe unakula kwa mwingine ni madhara, lakini kwako hakuna madhara.
Ndio. Yes, yes.
Kwa hiyo usije kusikia kwa watu kwamba usile maharage. Wengine akikosa maharage ameisha.
Mm. Yes.
Wengine kuna anayeambiwa usile samaki, lakini wewe ukikosa samaki haupo.
Mm. Amen.
Wengine anaambiwa usile nyama. Kuna watu wanakula nyama usiku na mchana na wako salama.
Yes. Yes. Amen.
Kuna watu wananielewa hapa?
Amen.
Kuna watu wananielewa hapa?
Ndio.
Usiende kwa mkumbo.
Mm.
Watu waliokoka waendi kwa mkumbo.
Yes.
Utachanganyikiwa dunia hii.
Mm. Mm.
Kuna watu wanakuambia usinywe maji yana makemiko. Wengine wanakunywa lita 5. Wengine wanakuambia usitumie sukari. Wengine wanakuambia sukari imeisha mwilini.
Yes.
Wengine usitumie mafuta. Wengine wanakuambia umekaukiwa, hauna hata mafuta.
Mm. Yes.
Wengine wanakuambia chumvi mbaya.
Yes.
Wengine wanakuambia chumvi kula.
Mm-hmm.
Dunia hii na dunia kiganjani.
Amen.
Unaamka asubuhi unatafuta eti chakula kwenye mtandao.
Mm.
Utakufa mapema. Amka asubuhi tafuta chakula mbinguni.
Yes.
Waamini waseme amen. Wale wanaotushauri wale, ukija kuwageukia wao wameisha.
Mm. Mm.
Unawezaje kushauri wengine alafu wewe ukaisha?
Yes.
Daktari akikupa madhara ya sigara, alafu yeye anaenda chooni anapiga mbili anakuja kushauri. Mpe tano jirani yako.
Yes.
Alafu wakati anakushauri nasikia moshi. Utafikiri yeye hana mapafu. Anakuambia usile ugoro, yeye ametoka kutandika hapo, naona mpaka kwenye meno.
Yes.
Punguza chakula, yeye ametoka kantini jirani yako.
Yes.
Alafu ukimwangalia, kwani yeye hataki kuishi? Yamemshinda. Ili uyaweze, twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu.
Amen. Yes.
Simaanishi wataalamu hawana maana, wana maana kama una roho wa Mungu anakusaidia juu yao.
Amen.
Wana maana kama hekima ya kiungu iko ndani yako ili kusaidie kupambanua.
Yes.